Watoto wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nafasi nyingine tena hii Mungu ametupa ya upendeleo. Ni neema. Ni neema ya ajabu kujua kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Kumbuka, neema ni upendeleo wa Mungu anaokupa, anaotupa sisi wanadamu ambao mwingine hana. Kwa hiyo ni upendeleo wa Mungu mpaka leo hii tu wazima, tunaishi, tunalitukuza jina la Bwana. Amen. Sio kwamba sisi ni wema kuliko wengine, bali Mungu ana makusudi na maisha yetu. Na zaidi ya yote, Mungu ametupa nafasi ya sisi kulisikia neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakukaribisha sana katika ibada hii, na Roho wa Mungu akupe utulivu. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Kumbuka ni neema ya Mungu tu imenisimamisha katika nafasi hii. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwa nguvu zangu wala kwa uweza wangu, bali ni kwa Roho Mtakatifu, bali ni kwa yeye aliyeniita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imani yako yote weka kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Iweke kwenye neno la Mungu. Usiweke kwenye neno langu, weka kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ambalo linawaokoa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitakwenda kuifungua ibada hii kwa maombi. Baba Mungu, nakutukuza kwa maana wewe ni Mungu. Nasema asante kwa maana wewe ni Mungu. Unaishi na kutawala, wewe ni Mungu. Ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu. Pendo lako ni kubwa sana kwenye maisha yetu, wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Umetuumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha na ya mfano wako Bwana, wewe ni Mungu. Umeumba vyote vionekanavyo na visivyoonekana, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu katika Kristo Yesu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Na baada yako hakutakuwa Mungu mwingine. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Yaani wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Nami nalitukuza jina lako na kuliinua uliye hai. Na kutukuza mfalme wa falme, Bwana mabwana, uliyezungukwa na maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne wote wanakuinamia, mfalme wa amani. Mwanadamu ni nani hata awe mgumu mbele zako? E Mungu Baba, tunashuka katika kiti chako cha rehema. Tunahitaji rehema zako na neema yako Bwana. Tunaomba utusamehe dhambi na makosa na uovu wetu wote tuliofanya kwa kujua na kwa kutokujua. Baba Mungu, tunahitaji rehema zako. Tunahitaji msamaha wako na kukumbusha neno lako lililosema ni kwako tu Baba kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Na kusihi utusamehe. Utusamehe, samehe uovu wa wazazi wetu, samehe makosa yetu yote. Tuoshe na tutakase kwa damu yako ya agano jipya. Kumbuka agano la damu yako, ukatutakase kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu, asante Bwana, natumbukia kwenye damu yako takatifu kama kuhani wako Bwana Yesu, naomba utakaso katika jina la Yesu. Na kusihi warehemu watoto wako wote katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, wa kike kwa waume, watoto wako mfalme wa amani, wadogo kwa wakubwa, vijana kwa wazee, kwa watoto. E Mungu, nakusihi urehemu. Samehe mwili wako Yesu, kanisa lako lioshe kwa damu yako, litakase kwa damu yako. Na kukumbusha neno lako Bwana, umesema wewe ndiwe mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia. Basi Mungu, nakusihi kwa huruma zako usamehe uovu na dhambi za dunia hii. Samehe kitu chochote kilichofungulia mlango hata adui akapita na kuingiza mapando ambayo sio mapando yako. Nasi tumesimama katika agano la damu Yesu lenye kumuondolea shetani kila aina ya uhalali. Bwana Yesu, damu yako ituoshe sasa, ioshe maisha yetu, ioshe upande wa mababa na wamama zetu, ioshe nyumba zetu. Damu yako Yesu ioshe miji na mataifa tuliopo, tuliotoka na tutakayoingia. Damu yako ya agano jipya Bwana Yesu itakase uovu wa dunia hii. Ni kwako Mungu kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Nami nakushukuru kwa kutusamehe. Asante kwa nafasi uliotupa ya sisi kulisikia jina lako, ya sisi kulisikia neno lako lililo hai. Baba, asante na kusihi ukaseme nasi kana kwamba Mungu hujawahi kusema nasi. Neno lako Mungu liwe jipya katika mioyo yetu. Fungua akili zetu tuelewe maandiko. Roho Mtakatifu uliye mwalimu walimu, tunakukaribisha na kukufungulia mlango wa mioyo yetu na akili zetu na fikra zetu. Tawala, tawala kila eneo la maisha yetu. Roho Mtakatifu, tufundishe, tuongoze, tusaidie.
Kwa jina la Yesu Mwokozi tunakutumaini Bwana, tusiaibike milele. Baba, naomba ili neno ambalo unalishusha Bwana Yesu, neno lako Baba lililoshuka kupata kutuokoa sisi wanadamu, likatutoe kwenye maangamizo yetu yote, likatupeleke utukufu hadi utukufu, likatutoe imani hata imani, likatupandishe juu kwa jina la Yesu, likainue magoti yaliyokuwa yameinama, likainue nyuso zilizokuwa zimeinama, likatushike na kutufundisha na kutuonyesha njia tutakayoiendea, likatushauri neno lako Mfalme wa amani, huku macho yako akitutazama Bwana, sawa sawa na ahadi ya neno lako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Baba yetu wa mbinguni. Mungu wangu nakushukuru, ninamwaga damu ya Yesu, naichota na kumwaga kwenye mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, kwenye nchi, chini ya nchi namwaga damu ya Yesu, baharini, nchi kavu namwaga damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Mwokozi, nikiwa nimevaa silaha zote za Mungu Baba aliye hai, ninawateka wakuu wote wa giza ili wafalme wa anga, majeshi ya mapepo mabaya, pepo chafu katika ulimwengu wa kiroho, na kuteka shetani Lucifer na mawakala wako wote. Nateka baharini, nchi kavu, kwenye ardhi, kwenye anga, ninawafunga kwa damu ya Yesu Mwokozi aliye hai. Ninawamwagia damu ya Yesu kama moto wa Roho Mtakatifu. Ninawaseta kuzimu kwa jina kuu la Yesu Mwokozi aliye hai. Ninateka, ninateka kwa jina la Yesu ufalme wa giza, mamlaka za giza, nguvu za giza. Ninafunga kwa damu ya Yesu na kuzimwagia damu ya Yesu kama moto wa Roho Mtakatifu na kuseta kuzimu kwa jina la Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu kila eneo neno lako linapopita Mungu, linapita na upako wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Shetani hana mamlaka nalo kwa jina la Yesu Mwokozi. Neno la Mungu naliona likiponya, likiinua, likiuisha kwa utukufu wa Mungu Baba. Baba, tunasema asante, tufundishe, tuko katika meza yako, tunahitaji kula chakula chako. Asante kwa nafasi hii Baba, ni katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nanyunyiza damu Yesu kwenye Biblia zetu na maeneo tuliopo na miji na mataifa tuliopo, tuliotoka, tutakaoingia. Na achilia agano kuu la damu ya Yesu Mwokozi aliye hai. Kwa ushindi wa damu ya Yesu tunakanyaga kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu, na ufungulia ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama uko mbinguni. Na ufungulia ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu kila kona za maisha yetu, na malaika wa Mungu akasimame kutuhudumia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tutakwenda kutafakari neno la Mungu la Ayubu 21, na ujumbe ambao Mungu amenipa leo nipate kukwambia ni huu ya kwamba MJUE SANA MUNGU ILI UWE NA AMANI. Haleluya. MJUE SANA MUNGU ILI UWE NA AMANI. Sana, sana, sio kidogo, ili uwe na amani. Kwa sababu dunia hii kwa jinsi ilivyo ipo kwa ajili ya kukukosesha amani. Sasa wewe unachotakiwa umjue sana huyu Mungu. Amen. Na huyu Mungu ninayemsema ni Mungu katika Kristo Yesu. Ni Mungu katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ambaye amekamilika katika Utatu Mtakatifu. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Ndiye aliyekufanya jinsi ulivyo leo hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. MJUE SANA MUNGU ILI UWE NA AMANI. Wengi wako bize kutafuta amani. Wengi wako bize kuitafuta amani, lakini amani inapatikana kwa Mungu. Haleluya. Ayubu 22 mstari wa 21 na wa 22 nitasoma. Neno la Mungu linasema, MJUE SANA MUNGU ILI UWE NA AMANI, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen. UYAPOKEE tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukimrudia mwenye enzi, mstari wa 23, utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako. Maandiko yanasema MJUE SANA MUNGU ILI UWE NA AMANI. Amani ni kitu kimoja kizuri sana, lakini amani ina gharama. Amen. Na ndio maana Yesu aliingia gharama ili sisi tupate amani. Isaya 53 inasema, Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa michubuko yake sisi tumepona, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Kwa amani ina gharama. Jinsi gani uone amani ilivyo na gharama? Aliutoa uhai wake ili sisi tupate amani. Kwa amani ina gharama, na gharama ambayo tunatakiwa tuingie sisi ni kumjua sana huyu Mungu. Amen. Tujue ni nini ambacho Mungu ametuletea, na uweze ukamjua Mungu nje ya neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linatuambia ndivyo mema yatakavyotujia. Unahitaji amani, unahitaji mema, basi ya kupasa uingie gharama ya kumjua Mungu, tena sana, sio kidogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba nikuulize swali. Mungu amekupa masaa mangapi? Amekupa masaa mangapi kwa siku? Masaa 24. Ndio. Je, ni masaa mangapi ambayo unamtolea Mungu, au dakika ngapi ambazo unamtolea Mungu kusema sasa na utafuta uso wa Mungu ili nipate amani, ili niyaone mema yapate kunijia? Ni muda gani unautenga katika ratiba yako kulisikia neno la Mungu, kumuomba Mungu, kufunga, kuomba, kutafuta uso wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi ikiwa unahitaji amani, niko hapa kukwambia ya kupasa umjue sana Mungu. Amani haiji kwa kutabiriwa. Amani haiji kwa njia yoyote ile. Amani inakuja kwa kumjua Mungu, na ndivyo mema atakavyokujia. Alafu maandiko yanasema uyapokee. Amen. Uyapokee tafadhali, yani anakusii uyapokee mafunzo yanayotoka kinywani mwake. Nimekwambia huwezi kumjua Mungu nje ya neno lake. Na ukimjua Mungu, haijalishi umezidishiwa au umepungukiwa, utakuwa na amani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haijalishi umezidishiwa au umepungukiwa, utakuwa na amani. Ninayesema nawe ninajua kupungukiwa na ninajua kuzidishiwa, lakini katika hayo yote nimejifunza kumjua Mungu, kumkimbilia Mungu kwanza kabla ya kuwakimbilia wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa Mungu kuna amani ipitayo fahamu zote. Bwana Yesu alisema, amani yangu mimi nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Kwa hiyo kuna amani ambayo Yesu anakupa, hauipati kwa baba, hauipati kwa mama, hauipati kwa rafiki, hauipati kwa ndugu, hauipati sehemu yoyote ile, unaipata kwa Yesu. Anasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Anavyotupa Bwana Yesu sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Unaliweka neno la Mungu moyoni mwako? Maana yake nini kuweka neno la Mungu mioyoni mwetu? Kuweka neno la Mungu mioyoni mwetu maana yake ni hii ya kwamba unafanya kile ambacho neno la Mungu linakwambia ufanye, na haufanyi kile ambacho neno la Mungu linakwambia usifanye. Aliye wa Mungu sio mbishi. Aliye wa Mungu sio mbishi kutubu. Aliye wa Mungu sio mbishi kugeuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko yanasema katika mstari wa 23, ukimrudia mwenye enzi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako. Lazima uondoe udhalimu, lazima ujitenge na uovu. Ukimrudia utajengwa. Kuna maneno mazito hapa, kuna amani, kuna kujengwa, kuna kuona mema yakitujia. Vitu hivi ni vitu vyote kama mwanadamu unavihitaji ili uishi maisha ya furaha. Tunahitaji amani, tunahitaji kujengwa, tunahitaji kuona mema. Hakuna mtu ambaye anataka kila akiamka asubuhi anakutana na mabaya, au kila akitoka nje anakutana na mabaya. Hakuna. Kila mtu anahitaji mema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi mjue sana Mungu. Ujumbe wangu wa leo, umjue sana Mungu. Mungu anakuletea ujumbe huu upate kumjua sana yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wakati labda nikwambie tu, elimu yako haiwezi kukuletea amani, fedha haziwezi kukuletea amani. Kuna wakati unahitaji amani lakini huipati. Kwa sababu gani? Umekumbatia vitu ambavyo havikupi amani. Mjue sana Mungu, tafuta Mungu kwa bidii ili upate amani.
Kwa Mungu kuna heshima. Ukitaka heshima iko kwa Mungu, ukitaka amani iko kwa Mungu, ukitaka ulinzi uko kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukitaka furaha iko kwa Mungu. Amen. Amani ya mwanadamu ni Mungu tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu akutie nguvu na Mungu azidi kukusaidia. Nitasoma neno la Mungu katika Tito 2. Kwa nini nasoma hili neno? Ili upate kujua kwamba neema ya kumjua Mungu imekwisha kufunuliwa. Neema ya kumjua Mungu imekwisha kufunuliwa. Na neema ni kitu ambacho tunastahilishwa kile ambacho hatustahili. Sasa neema ya kumjua Mungu imekwisha kufunuliwa. Ni ugumu tu wa mwanadamu, hataki kuipokea hii neema, lakini neema imekwisha kufunuliwa. Neema ni upendeleo ambao Mungu anakupa ambao mwingine hauna. Wewe unayelisikia neno la Mungu hili sana wakati kama huu limekuja hapo, ujue kwamba umepata neema machoni pa Bwana, umepata upendeleo. Na Mungu anakuambia kwa sauti yake ya upole kabisa, mjue sana yeye. Acha kuhangaika na wanadamu, acha kuhangaika na dunia. Wanadamu hawana mbingu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Upate kuyapokea mafunzo yanayotoka kinywani mwake, uyaweke moyoni mwako. Ukimjua huyu Mungu mwenye enzi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali nawe. Tito 2 mstari wa 11 mpaka wa 14 nitasoma. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Haleluya. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo kama ulikuwa unatafuta neema nyingine ipate kushuka upate kuokolewa, napenda nikwambia kwamba neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa, na hii ndiyo ambayo inawaokoa wanadamu wote. Na hii neema ni Yesu Kristo. Maandiko yanasema ukiendelea, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ulimwengu upi jamani? Ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo ulimwengu huu wa sasa huu, ipo neema ambayo imekwisha kufunuliwa, ambayo hii neema hii inatufundisha kukataa ubaya. Amen. Kwa hiyo unapokimbilia ubaya, unapokimbilia kusengenya watu, unapokimbilia ulevi, unapokimbilia uzinzi, unapokimbilia kumpiga mke wako, unapokimbilia ubaya wote wa kila aina, uchawi, wizi, uongo, unapokimbilia huo, basi ujue ni moyo wako tu kuwa mgumu, lakini ipo neema ya Mungu inayotufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia hii, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utakatifu katika ulimwengu huu wa sasa. Amen. Ni katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuambia wokovu unapatikana ile ukisha kufa ndio unapata wokovu, hapana. Wokovu ni sasa hivi. Ukimkiri Yesu sasa hivi na kumfungulia mlango na kuishi katika hii neema ambayo inakufundisha kukataa ubaya, hakika utamuona Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utaishi milele, hutakufa bali utaishi, utayasimulia matendo ya Bwana. Maandiko yanasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Nitarudia, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Haleluya. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hakuna mwokozi mwingine zaidi ya Yesu. Amen. Huyu ndiye Mungu mkuu, mtakatifu wa watakatifu, mfalme mkuu, kuhani mkuu wa maungamo yetu. Maana yake nini kuhani mkuu wa maungamo yetu? Amekaa kwa Mungu, anatuombea usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndiye mwakilishi wetu ambaye, mstari wa 14, alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Je, una juhudi katika kutenda mema au wewe una juhudi katika kutenda mabaya? Ni wapi ambapo watu wanakuona wewe ndio wa kwanza? Yaani ni wapi ambapo una kimbelembele sana katika mambo ya kidunia au katika mambo ya Mungu? Basi na kila mmoja wetu ajitafakari mwenyewe. Ni heri kukaa na Bwana, kuna amani. Mimi ninayekwambia kuna amani. Kuna amani, kuna amani. Kwanza Mungu, neema ya Mungu hii inapokufundisha kukataa mabaya, ikiingia kwenye maisha yako inakutenga, inakutenga na kila aina ubaya. Inakutenga alafu inakuficha, alafu inaendelea kukufundisha ikikutayarisha kwa ajili ya utukufu wa Bwana, upate kusimama kwenye kusudi la Mungu. Mpaka leo hii wewe umemfanyia nini Mungu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Je, leo hii roho yako na nafsi yako ikitoka, utaacha alama gani hapa duniani? Usipoacha alama yoyote, ujue ni sawasawa kama hujazaliwa yani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kama ulikuwa haupo hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ni maombi yangu, neema ya Mungu izidi kukufunika na wewe uipokee. Imekwisha kufunuliwa. Ni ugumu tu wa wanadamu, lakini neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa na hii nafasi haitakuja tena kwa mara ya pili. Mlango ukishafungwa wa neema umefungwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tutaingia kwenye maombi, tutaingia kwenye maombi, tutaingia kwenye maombi, tutaingia kwenye maombi. Nitaanza kumwabudu Mungu kwa wimbo. Nani kama wewe Mungu wetu? Nani kama wewe? Hakuna, hakuna kama wewe. Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Nani, nani kama wewe? Bwana Yesu, nani kama wewe? Hakuna, hakuna kama wewe. Mungu wetu, hakuna kama we. Tunakuabudu, nani kama wewe? Bwana Yesu, nani kama wewe? Pokea sifa, hakuna kama wewe. Bwana Yesu, hakuna kama we. Mungu mwenye nguvu, nani kama wewe? Bwana Yesu, nani kama wewe? Twakuabudu, hakuna kama wewe. Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi utakwenda kushika kwenye moyo wako, wewe ambaye unasema ninahitaji hii neema ya Mungu, niko tayari kuipokea hii neema ya Mungu, nipo tayari kuipokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utasema, Bwana Yesu, ninakuja kwako Baba, nimelisikia neno lako, nimesikia kwamba neema yako umekwisha ifunua kwenye maisha yangu, nami ninakuja kwako nikinyenyekea, nikitubu, nikiomba msamaha. Ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote na uovu wangu wote na uovu walionitangulia. Ninakuomba Bwana Yesu, damu yako ya agano jipya ipate kunitakasa, ipate kunisafisha. Bwana Yesu, nisamehe mahali popote ambapo niliikataa neema yako, hata nikazigeukia njia zangu mwenyewe, hata nikazigeukia akili zangu mwenyewe, na mara nyingine hata nimewageukia wanadamu badala ya kukugeukia wewe Mungu. Unisamehe Bwana, unisamehe. Neno lako liliposhuka hata nikalisukumia mbali. E Mungu, leo hii ninarudi kwako. Nimelisikia neno lako unasema ya kwamba nikujue sana wewe nipate amani. Niyapokee mafunzo yanayotoka katika kinywa chako. Bwana Yesu, ninakuamini. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu kwa jina kuu la Yesu Mwokozi. Ninaifungulia neema yako Bwana. Naomba ingia ndani yangu. Niko tayari kuipokea neema yako yenye kuniokoa, yenye kunifundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia hii. Bwana Yesu, najimimina kwako. Bwana Yesu, najimimina kwako. Naomba damu yako ya agano jipya initakase, inifinyange na kunisimamisha katika kusudi la Mungu kama chombo chako, kwa jina kuu la Yesu Mwokozi. Asante Bwana Yesu na kuamini umekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Ninakuamini wewe ndiwe Mwokozi wangu na mkombozi wangu. Sina baba mwingine zaidi yako. Ninarudi kwako Bwana. Ikiwa nilikuwa kama mwana mpotevu, leo hii ninarudi kwako Baba. Ninarudi kwako Bwana Yesu, naomba unisaidie. Nami ninakiri kwa kinywa changu, ikiwa nilikukana kama Petro alivyokukana, leo hii ninarudi kwako nikisema nakupenda Bwana Yesu. Nakupenda Bwana Yesu. Nakupenda Bwana Yesu. Asante kwa kunipokea na kukumbusha neno lako. Umesema anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe. Umesema hutaniacha mpaka ukamilifu wote. Asante kwa kunipokea. Asante Bwana Yesu. Neema yako ni kubwa sana, nami nakushukuru kwa upendo wako ulio hai. Katika jina kuu la Yesu Mwokozi nasema asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukutia nguvu. Ninakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Asante Yesu kwa ajili ya mbegu yako hii, mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu Mwokozi, nami naichota damu ya Yesu. Ninawamwagia watoto wako hawa Bwana damu yako ya agano jipya, kama mbegu yako Mungu kailinde mwenyewe kwa utukufu wa jina lako, katika jina kuu la Yesu Mwokozi. Baba, nakusihi ukawasimamishe katika agano la damu yako takatifu, ukawasimamishe wapate kuifanya kazi yako kwa utukufu wa jina lako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Roho yako Mtakatifu atukumbushe na kuhimiza mioyo yetu kwa kadri siku ile inavyokaribia. Mungu wangu nakushukuru, tubane madhabahuni mwako, tubane madhabahuni mwako usiku na mchana Baba. Kwa jina la Yesu Mwokozi ninaomba amani yako ipitao fahamu zote ihifadhi mioyo yetu na roho zetu na nafsi zetu. Asante Baba, na kusihi tuzidi kukujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu. Asante kwa uzima wako wa milele ulioingia ndani yetu. Nami naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu na kuikabidhi katika mikono ya Roho Mtakatifu mwenye kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, katika jina la Yesu, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu akikupa na kibali, karibu sana tujifunze neno la Mungu kwa namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Mungu akubariki na kukutia nguvu kwa utukufu wake. Songa mbele. Amen. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ili uone mema yatakapokujia. Bwana Yesu apewe sifa.